Siku hii ya leo tuko wazima. Ubarikiwe Baba yetu, unastahili kushujudiwa, unastahili kuabudiwa. Sisi si wazuri kuliko wenyewe walishatoweka, na wengine wako maserumu, wengine masonde. Sisi Baba hatukukupa rushwa hata kidogo kwa kutuacha tuwe wazima. Baba, ni kwa neema yako tuko hapa. Baba, bariki kiongozi wa program, bariki mhubiri, bariki nyimbo, wapiga nzenze wote Baba tunawabariki, na wote walishafika wabarikiwe, na wenye hawayafika wote wapate kubarikiwa. Tunashukuru, tunakutukuza kwa sababu ulisema mkiwa wawili wewe ni watatu, nasi ni zaidi ya wawili. Tuna imani ya kwamba uko pamoja nasi. Moto wa Injili shuka na kuramba kila kinyume kyote na weye Baba. Tunasema ubarikiwe na uhimidiwe katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amena. Tunaanza na namba ya wokovu 176, 79. Siku moja mavuno yataisha kabisa,
Baada ya
jua litazimika siku hiyo.
Sote tuko wazima na kanisa la PCC linaendelea kuwa linasonga mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninaenda kushuhudia Mungu kwa yote kwa naendelea kutenda kwangu. Ninakula, ninavala, ninatembea na ni kwa uwezo wake yote. Na ninashuhudia Mungu kwa sababu familia yangu na ya mama yote iko sawa. Nashukuru kwa sababu wajukuu wangu wote wako wanacheza cheza na wako wanarukaruka. Na ninashuhudia Mungu kwa sababu ametuwezesha sote tunakuwa hapa. Ni kwa jina la Yesu. Amen.
Tunakaribisha mama aombee shukrani imefika.
Tuombe. Baba, tunasema asante, tunakushukuru kwa ulinzi mwema umetulinda hata kwa kweli hatukujitetea, lakini tunasema asante kwa maana tunazogeza mtumishi wako ametoa shukurani zote kwa makuu unatenda katika maisha yetu. Tunashukuru kwa kweli kwa kulinda kanisa lako, kwa kulinda familia, kwa kulinda majirani na marafiki, nchi na miji. Tunasema asante kwa kutupatia kibali siku ya leo kuona siku nzuri. Sio mapenzi yetu, ni mapenzi yako Baba. Tunasema asante, kanisa lako mikononi mwako muda huu. Tunashukuru kwa maana umetupigania vita vya roho na vya mwili, umetupa pumzi ya bure, ukatutofautisha na wanyama. Tuko hapa ni kwa ajili yako Baba, acha sifa zikurudilie. Tunasema asante, tunashukuru Baba wa milele, tunakurudishia sifa za midomo kanisa lote nzima kuwa muda huu. Asante kwa kazi kubwa unaifanya, hata wengine wamebaki huko manyumbani, tunasema asante, uko pamoja nao. Mafamilia yetu huko kwa Afrika tunasema asante, waliokuwa hapa Marekani na mahali pengine tunasema asante. Tunashukuru huduma yako mikononi mwako, tunasema asante, ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu, amena.
Amen, amen.
Amena. Nafika kipindi ya kusikia nyimbo za kwaya. Tunaanza na Angel Choir nyimbo moja, Gethsemane Choir nyimbo moja, tunafunga. Karibu.
1 John 1:8 says, 1 to 10 says, if we say that we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not us, is not in us. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. If we say that we have not sinned, we make him a liar and his words is not in us. Amen.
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 And then Ephesians 1:7 says, in him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins in accordance with the riches of God's grace.
Amen.
The 1 Corinthians 1:30, it is God who had made you part of Jesus Christ. And Christ has become of us wisdom from God. He is the reason we are right with God and pure enough to be in his presence. God is the one who set us up for free from sin. And you can read it. That's it.
Amen.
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 Mbarikiwe, mbarikiwe.
Tumekombolewa sisi, si kwa fedha wala dhahabu. Tumekombolewa sisi, si kwa fedha wala dhahabu, bali ni kwa damu yake Yesu. Bali ni kwa damu yake Yesu. Tumekombolewa sisi, si kwa fedha wala dhahabu. Tumekombolewa sisi, si kwa fedha wala dhahabu, bali ni kwa damu yake Yesu. Bali ni kwa damu yake Yesu.
Nina baba yangu asiyeshinda kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshinda kamwe. Baba imara asiyeshinda kamwe. Nina baba yangu asiyeshinda kamwe. Nina baba yangu asiyeshinda kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshinda kamwe. Baba imara asiyeshinda kamwe. Nina baba yangu asiyeshinda kamwe. Nina baba yangu asiyeshinda kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshinda kamwe. Baba imara asiyeshinda kamwe. Nina baba yangu asiyeshinda kamwe. Nina baba yangu asiyeshinda kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshinda kamwe. Baba imara asiyeshinda kamwe. Nina baba yangu asiyeshinda kamwe. Nina baba yangu asiyeshinda kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshinda kamwe. Baba imara asiyeshinda kamwe. Nina baba yangu asiyeshinda kamwe. Nina baba yangu asiyeshinda kamwe. Nina baba yangu asiyeshinda kamwe. Baba imara asiyeshinda kamwe.
Bwana lele, Bwana wa mabwana lele. Bwana lele, Bwana wa mabwana lele. Bwana lele, Bwana wa mabwana lele. Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana lele, Bwana wa mabwana lele. Bwana lele, Bwana wa mabwana lele. Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana lele, Bwana wa mabwana lele. Bwana lele, Bwana wa mabwana lele. Bangola, bangola, bangola. Bangola, bangola, bangola. Bangola, bangola, bangola. Bangola, bangola, bangola. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu cheka kidogo. Kama unapenda Yesu cheka kidogo. Oh, kidogo. Oh, kidogo. Bangola, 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 bangola. Hallelujah.
Wewe ukaongee nasi Jehova, wewe ndiye mwongozo Jehova, wewe ndiye mwalimu, bila wewe hatuwezi Yesu. Maisha yanakuwa buruke buruke. Baba, nakuomba uende kaseme nasi, uende ukaseme na kanisa, uende ukaseme na watoto, uende ukaseme na wazazi Bwana, uende ukaseme na wote, tupate uongozo wako, tupate ufunguzi wako Bwana, tupate uelewa wako Bwana. Uende kafungue vyote Baba, Baba uende kafungue mioyo ya watu Yesu, tuwe wanyenyekevu mbele zako tukihitaji uongozo wako Baba. Nakuomba uende katuongoze katika kipindi cha leo Baba, nakuomba ibada yako iende sawasawa na vile jinsi upendavyo. Ibada yako Yesu ijawe na wewe uliye mbinguni. Ibada yako Bwana itangaliwe na wewe Yesu. Nakuomba jipe nguvu, unastahili kupewa sifa. Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Yesu, hakuna aliye kama wewe kimbilio. Baba, sema nasi, sema nasi Yawe, sema nasi Bwana, sema nasi Yesu. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe kimbilio, hakuna aliye kama wewe Bwana. Unastahili kuabudiwa. Asante kwa yote ulitenda hapo Golgotha Yesu, ukachukua dhambi zangu na za ule. Tunasema asante kwa kazi uliyofanya, asante kwa dhambi ulizochukua Yesu. Leo dunia ingekuwa inaangamia, lakini kwa upendo wako Bwana ukaamua kuchukua dhambi zetu. Hatustahili bali ni wewe uliye mbinguni, hatustahili bali ni wewe uliyechukua dhambi zetu. Tunasema asante kwa yote ulitenda, tunasema asante Yesu. Hakuna naye upendo kama wa kwako, hakuna naye huruma kama ya kwako Yesu. Sisi kanisa tunasema asante Yesu. Tuna dhambi nyingi, lakini wewe ukazichukua. Tunasema asante Bwana. Tungekuwa tumepotea, lakini wewe Mungu ukatutafuta, ukachukua kila dhambi tuliyotenda. Tunasema asante kwa yote umetenda. Angalia kila watu walio hapa na wasio hapa Baba, acha wale Pasaka njema Baba, acha wale neema njema iliyotoka pale Golgotha. Acha neema yako ijae ulimwengu mzima. Tunasema asante Yesu, isikae kwetu tu bali kwa dunia nzima. Baba, neema yako iliyotoka Golgotha ijae dunia nzima, ifikie kila umoja. Waliofungwa Baba wafunguliwe, waliopotea Yesu walete katika nuru, waliokutafuta Baba na kuomba wakupate. E Mungu, tunasema asante. Angalia kuna wazazi Yesu wajawazito, acha damu ile uliyomwaga pale ikawape nguvu Bwana, wagonjwa ikawaponye Baba, waliotafuta kazi ikawasaidie, kila mmoja aliye na mahitaji ya kisiri Baba, kupitia damu yako yote yaonekane, mkono wako uonekane Bwana. Tunasema asante kwa kuwa ni Mungu mkuu. Nikiomba na kuabudu, sifa ni za kwako uliye mbinguni. Amen.
Amen.
Haleluya, piga Bwana makofi ya shangwe tena.
Amen, amen, amen.
Haleluya tena.
Amen.
Ni muda mzuri, tunashukuru wapendwa wa Mungu kufika siku ya leo ndani ya ibada ya leo. Na kabla ya kuendelea, tunapenda tumkaribishe Mungu angeombea matoleo na kufunga kipindi cha siku ya leo na kukamilisha sifa na maabudu na kuombea vijana na kuombea programu ambayo zinafanyika siku ya leo na mahubiri vile vile. Karibu mtumishi wa Mungu kwa kupaza sauti.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru kwa matendo matendo, maana wewe ni mwema.
Bwana, sasa tunakuwa mahali hapa, Baba, tulinde, tuongoze Baba, sadaka mikononi mwako Bwana, mahali takapowekwa Baba, usipite kutu wala nondo, mfalme wangu. Mhubiri Baba, tunamtia mikononi mwako Baba, ni yeye ni spika tu, ni wewe mwenye neno lote, ni wewe Bwana mwongozi, ni wewe mtie mahali kabisa. Waimbaji mikononi mwako, waimbaji mikononi mwako Bwana, walinde waongoze, maana uliwaongoza mahali waliimba Baba, hao ndio wahubiri wa kwanza, mfalme wangu, wametuhubiri Bwana, tumeshukuru kwa yote yenyewe uliwatayarishia Baba. Katika waimbaji nao Bwana wote wabariki Baba mahali walipo. Mpiga nzeze Baba na watia mikononi mwako, wewe mwenyewe unawaona na wawaelewa. Kipindi cha leo Bwana na kikabidhi mikononi mwako, ni wewe Bwana mlinzi, muongozi, ni wewe Bwana. Baba ongoza Baba, tuongoze sisi wote Bwana, tumefika katika hekalu lako Bwana, utulinde, utuongoze Bwana. Baba, tutekeleze sasa, tusikie linalotoka katika mtumishi wako mfalme wangu, maana ni wewe Bwana, hakuna mwingine, wewe Bwana mfalme wangu. Sisi wote Bwana tunakuwa katika yako Bwana, tunalindwa nao, tunaongozwa nao Baba. Asante kwa wema wako. Leo siku ya leo Bwana tunaikabidhi mikononi mwako, mahali tutatembea Bwana, mahali tutakaposhinda Bwana, tushinde na salama yako, maana wewe ni Bwana wa mabwana, Bwana usioshindwa, Bwana usiochoka ni wewe Baba. Asante kwa wema wako Baba, katika jina lako, amen.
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 Piga makofi ya shangwe tena.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Ubarikiwe.
Leo ni siku nzuri tena, siku ya furaha kabisa ambayo tuko ndani ya ibada ya siku ya leo. Mbele nawashukuru mmeacha shughuli zenu. Sio rahisi sana, tunaingia asubuhi mara kwa mara tunaingia jioni, lakini Mungu aliona kwamba alikuingia asubuhi. Haleluya. Tumpigie Bwana makofi ya shangwe tena.
Amen. Amen.
Na vile vile nashukuru wapiga vyombo wote na wote ambao waliacha shughuli zenu zote, Mungu awabariki, especially na kanisa nzima na wachungaji na wazee wote na wamama, Mungu awabariki kabisa kuacha shughuli zenu na kuingia siku ya leo.
Amen. Amen.
Leo na maneno mafupi ambayo tuko nayo mara kwa mara watu wananiona nasimama, anaweza kuchukua masaa na masaa. Inakaa sio mimi bali ni Mungu mwenyewe. Pia makofi ya shangwe tena.
Ndio.
Unajua Mungu ndiye anachua vitu vifanye vishuke.
Amen.
Unaweza kupangilia kidogo, lakini tena kama hujamalizia ile point ambayo Mungu alikupatia, na utakuwa na shida katika usiku na ama wakati unatembea.
Amen. Amen.
Haleluya. Leo najua ni siku nzuri, siku ya Pasaka. Najua Pasaka ni kitu ambacho watu wanasherehekea specially siku wa Kristo. Ni siku nzuri zaidi. Kwa mfano nitakupatia mfano siku ya leo nikusema kwamba nilichukua gari ya mkopo ya 20,000, na ile gari ya mkopo ya 20,000 kila mwezi nailipia $500. Lakini kulikuwa kuna deni ya mingi sana ambayo niko nayo ya hiyo gari. Lakini one day, siku moja nilikuwa natembea tu, nasikia wanitumia barua na ile company ya ile mkopo ambayo nilichukua ndani ya gari, wananiambia sasa Trezo, ile gari yako ya mkopo imefanya nini? Imeshalipiwa kwa full, imeshalipiwa.
Amen.
Kwa kwa shangwe tena. Hiyo itakuwa ni siku ya furaha zaidi.
Amen.
Kwa shangwe tena watumishi wa Mungu. Ni siku ambayo napenda nikwambie siku ya leo ni siku ya furaha na ya Wakristo ya siku ya leo kusema kwamba Wakristo sisi tuona furaha kwa sababu leo ni siku ambayo deni yetu ambayo Yesu ametulipia deni zetu zote.
Amen.
Piga makofi ya shangwe tena.
Amen.
Ulikuwa na deni, ulikuwa na shida, mtumishi wa Mungu, ujue kwamba tena deni, tembea na raha, kula kabisa vizuri kwa sababu deni yako imelipiwa na Bwana.
Amen. Amen.
Piga makofi ya shangwe tena.
Amen. Amen. Amen.
Leo ni siku nzuri, napenda kutia nguvu nikwambie mpendo wa Mungu, Mungu anakupenda na Mungu anatupenda siku ya leo. Kuna baadhi ya watu wengine kanisani, makanisani, sehemu mbalimbali wanashindwa kulipiwa madeni, lakini wewe uko pale mtumishi wa Mungu, Mungu amekulipia deni yako. Ni furaha gani? Nguo ambayo unavaa ni Mungu amekulipia kwa deni bure, imeisha.
Amen.
Hauna tena deni. Pumuzi ambayo unapumua ni ya bure, hautalipa tena. Uhai unatembelea na gari nzuri unatembelea ni bure. Kila kitu unakuwa nacho mtumishi wa Mungu sikia leo ni kia bure.
Amen.
Kuwa na raha. Eti ponda raha ungali mzima, kwa sababu kaburini hakuna nini?
Amen. Amen.
Hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Ponda raha kwa sababu Mungu amefanya nini? Amekulipia deni zote.
Amen.
Lakini leo napenda nikuambie Pasaka ni nini? Pasaka ni siku ambayo watumishi wa Mungu wamefurahia sikukuu kubwa ambayo tumeokolewa kutoka dhambi. Tuko na majaribu mengi. Ninaposema haleluya.
Amen.
Holmes. Na leo hii Pasaka ina neno ambayo inaitwa kwa jina msalaba. Msalaba ni nini? Watu wengi wanasema msalaba, Mswahili yetu tunasema msalaba, tunaanza na MUSALLBA. Ama kwa kifupi tena wanasema msalaba. Wanatoa ile S, wanatoa ile U, wanasema Mswahili ya Kongo tunaandika ni M U
Maka iko anaandika.
Mfundishe mama.
S L, maana msalaba.
Anataja. Ima unataka kusema.
Lakini Mswahili ya Tanzania ama Mswahili ya Biblia, EU kwa hapo katikati ya M wanaitoa msalaba. Piga makofi ya shangwe.
Amen.
M.
M
Eh.
U aha S
Eh.
Msalaba.
Yesu.
L pale katika between ya A yeah.
Oh, mimi nasema
Okay. Sasa kwa Kiswahili ya Tanzania ama Biblia wanatoa ile U hiyo wanaitoa. Haleluya. Hiyo U haiko ndani. Lakini kwa kusema kwa kifupi, kwa kusema ili uelewe vizuri, ili uelewe vizuri kabisa, hiyo msalaba inakuwa na definition yake fulani. Na inaposema msalaba, unaposema msalaba, hiyo M ni sababu ya muda. Piga makofi ya shangwe tena. Inakuwa ni muda. Piga makofi ya shangwe tena. Ni muda. Na hiyo U inasema kwamba ni uvumilivu. Kila Mkristo lazima kuwa na nini? Na uvumilivu. Na hiyo S inamaanisha ni sana. Tuwe watu ambao tunamtegemea Mungu sana kwa kila jambo. Hiyo sana. Haleluya. Na hiyo L ni lawama. Kama wewe ni Mkristo ambaye mtegemea Bwana kwa mwokozi wa maisha yako, ni lazima utakuwa na lawama. Watu watakulaumu kwa kila shida. Wewe fulani akuja niangalia, fulani anafanya hivi na niangalia ndani ya kanisa. Lawama zitakuwa ndani ya Wakristo wa Mungu. Kama kwa shangwe tena.
Amen.
Amen.
So nyingine inasema kwamba hiyo nani hiyo A inasema ni ambaye anafanya kazi ya Yesu Kristo ni lazima aubebe msalaba wa Bwana.
Amen.
Ni lazima ubebe msalaba wa nani?
Amen.
Wa Bwana.
Kwa Bwana.
Na hiyo nyingine inasema B ama ni Bwana mwenyewe. Bwana ndiye kimbilio letu si wa Kristo. Hata kama unafanya shida mbalimbali, ujue kwamba Bwana ndiye kimbilio letu. Na ya mwisho, ametuachia Roho Mtakatifu. Ametuokoa katika dhambi. Haleluya.
Amen.
Na leo sina maneno mengi napenda niwaambie wapendwa wa Mungu. Napenda niwaambie kwamba siku ya Pentekoste ama hii siku ya leo ni siku ya msalaba. Ndio maana Yesu akamwambia watumishi wake kwamba mnaponifuata mimi lazima uchukue mzigo wako wote, msalaba wako ujibebe mwenyewe. Acha familia yako, acha magari zako, acha kila kitu, unifuate mimi. Ndio sasa niwaambie maana ya msalaba. Lakini leo napenda niwatie nguvu niwaambie kwamba leo ni siku ya Yesu wa Kristo kufurahi kusema kwamba deni yote Yesu amefanya nini? Ameilipa.
Amen.
Deni yako uko pale yote imelipiwa. Ulikuwa na credit card, ulikuwa na madeni ya hatari, yote imelipiwa. Uko free from now on.
Amen, amen.
Na ndio maana utakuja kuchezea Bwana, ushangilie Bwana mahali hapa. Ujue kwamba uko nini?
Amen. Amen.
Uko free. Na bila kupoteza muda, napenda nikwambie kitu kimoja. Wanabii ni wengi katika dunia ya leo. Wanabii ni wengi zaidi, lakini sijawahi kuona nabii anakutabiria. Wanabii wengi wanakutabiria yako wewe mtumishi utafanyikiwa, utaoa, utakula, utalala vizuri, utaamuka. Lakini hakuna nabii anakutabiria sasa utakufa. Huyo nabii akwambia sema Bwana anakutabiria kwamba kesho utakufa. Huyo nabii utamuona mbaya wa hatari. Utamuona kama alisema wa uongo sana. Haleluya. Wanabii wa dunia yote nzima wanatabiri mambo mazuri tu, lakini wanabii ambao wanatabiri neno ya kwamba kufa ni nabii mmoja kwa 10, na alikuwa ni nabii mmoja tu ambaye ni jina lake ni Isaya. Pia kwa shangwe tena mtumishi wa Mungu.
Amen.
Nabii Isaya alitabiri kufa kwa Yesu Kristo. Ilikuwa mpaka tangu zamani akitabiri kufa kwa Bwana Yesu Kristo. Lakini wanabii wa siku ya leo wanakuja kupakana mafuta, wanakuambia kwamba mtumishi wangu nakutabiria kwamba utaoa vizuri, harusi yako itapita vizuri, oh, nakutabiria kwamba utafanya election, watakuchagua kama president. Ndio unabii uko wa siku wa leo, walimu wa faida, lakini hakuna ule nabii wa kuambia ukweli. Na kanisa ya leo watu wengine wanapenda kuambiliwa vizuri, hawapendi kuambiliwa mambo mabaya. Hapana, wanapenda mambo mazuri tu. Na ndio maana Yesu Kristo wakati alimwambia kwamba atafariki ama atakufa, Yesu alifurahi, lakini alihuzunika, alianza kulia mwenyewe. Yesu amelia jao, mtumishi wa Mungu siku ya leo. Yesu alifanya nini? Alilia. Kwa sababu gani? Amesema kwamba atakufa. Yesu alikuja, alifurahi, alikuwa anatembea, anahubiria watu. Lakini kipindi ilipofika, Yesu alitoa machozi ya hatari, machozi ya damu ilitoka, alilia machozi ya hatari. Lakini Bwana alimwambia kwamba sijakuachilia kama niko pamoja na wewe. Akamtumia malaika kumtia nguvu. Mpendo wa Mungu, napenda kutia nguvu na wewe sikia leo.
Amen. Amen.
Hata kama una shida mbalimbali na maisha yako, ni lazima ujue kwamba Mungu pamoja na wewe. Ni lazima ujue kwamba Yesu hajawahi kuachilia kamwe. Amekulipia deni zako zote, amekulipia shughuli zako zote, kila kitu. Siku ya leo Bwana unaendelea kubarikiwa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Nabii Isaya alitabiri kwamba Yesu atakufa. Na nabii Isaya, nitawapatia tu vitabu tu. Ni Isaya 53 mstari wa 4 kuendelea mpaka chini. Utasoma pale, mpendo wa Mungu, namna gani alisema mashughuli yote, jinsi gani Yesu atakuja na jinsi gani Yesu atafanya, atasulubiwa. Ni kwa sababu ya dhambi zako. Na unapoendelea tena kupata kitabu cha Luka 22, najua mtumishi wa Mungu alitupatia ile wiki ilipita, ilikuwa Luka 22 1:13, unashuka tena mpaka 21. Hapa nasema hivi, tazama yule atakaye Atanisaliti yuko hapa. Wakati Yesu alijua kwamba siku zinafika anataka kusulubiwa, aliwaambia wanafunzi wake kusema kwamba miongoni mwetu tuko hapa ndani ya ibada ya siku ya leo, kuna mtu fulani atanisaliti. Akumtaja jina. Je, angemwambia ni mtu fulani, angemuia pale pale wapendwa? Au angemwambia pale ni mtu fulani atanisaliti, sio angemuia pale pale. Wanabii wa siku ya leo hawanaambiana mambo ambayo ni ya furaha, hawaambiani mambo mengine itakusaidia ili njia yako fanye iende vizuri. Piga makofi ya shangwe tena.
Amen.
Unaposoma pale utafanikiwa sana mpendo wa Mungu.
Luka 10.
Ni Luka 22:1-13 na utaendelea mpaka 21. 22 mpaka 1 kuendelea mpaka 21 utapata story yote. Sitakuwa kwa sababu ya muda wangu. Wakati Yesu alijua kwamba huyo mtumishi wa Mungu atamsaliti, aliwaambia twende tukasali. Na wewe mpendo wa Mungu, napenda kuambia siku ya leo, unapoingia ndani ya shida mbalimbali, majukumu mbalimbali, piga magoti kimlilia Bwana, kwa sababu Mungu ndio jibu ya maisha yako. Mwanadamu sio jibu ya maisha yako. Mungu ndio nini? Ndio jibu ya maisha yako. Piga makofi yako tena mpendo wa Mungu.
Amen.
Hata mwingine mwanadamu ainuke namna gani, president wa aina gani asimame, atakuwa kule anasaidia familia yake tu, wewe atakusaidia wewe ni kambuya. Lakini Mungu ama Yesu aangalie wewe ni maskini, aangalie wewe ni tajiri, anasaidia watu wote same level. Piga makofi ya shangwe tena. Na ndio maana corona ilikuja, hakuna tajiri, hakuna maskini, wote wanabebwa.
Amen.
Piga makofi ya shangwe tena. Ni nani alishatabiri kwa ajili ya corona? Hakuna. Ambaye sasa corona itaisha itafanya. Nani alitabiri vile? Hakuna. Lakini Mungu alijua kwa nini corona imekuja. Piga makofi ya shangwe tena.
Amen.
Napenda niwaambie wapendwa wa Mungu, Mungu ndio mweza yote. Hiyo ameenda kusali Luka 22:39 kwenda mpaka 46, utapata hiyo maneno mazuri. Napenda niwaambie ni kwa sababu gani ya Pasaka. Pasaka ni ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu ametufia akafufuka, na wakati alifufuka ametuokoa akatulipia dhambi zetu zote. Ho. Unapokumbuka pale zamani kitabu cha Luka, Yohana 11:25 mpaka 26, Yesu alimwambia kwamba mimi ni ufufuo na uzima wa kweli. Haleluya.
Amen.
Somea hiyo fasi kama uko pale, mtumishi wa Mungu, kwa pale Luka, Yohana 11:25. Kama ushapata karibu tuende mbio kwa sababu ya muda. John 11:25. Kuna mtu ashapata ama bado? Okay. Naenda nasoma kwa jina la Yesu. Kitabu cha Yohana 11:25 inasema hivi. Nasoma kwa jina la Yesu. Eti Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yesu yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Amen. Ni Yohana 11:25 unaendelea mpaka 26. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Je, unayasadiki hayo maneno? Yesu anauliza swali. Lakini siko pale siku ya leo, napenda niwaambie kwamba ukumbuke namna gani wakati Yesu alishakufa aliwaambia watu wengine walikuwa washasahau, wakaenda makaburini kumtafuta, kumwangalia kila kitu, lakini aliwaambia hivi, amkumbuka kisa aliwaambia eti Bwana atakufa na siku ya tatu atafanya nini?
Atafufuka.
Atafufuka. Na tuangalie leo siku ya Mungu. Siku ya tano Yesu alikufa, siku ya posho alikuwa kule jehanamu akaenda kuchukua ile mafunguo akipigana shetani. Na leo Yesu anafanya nini? Amefufuka.
Anafufuka.
Piga makofi ya shangwe tena.
Haleluya.
Amen.
Yesu amefanya nini? Amefufuka.
Amefufuka.
Na Yesu wakati amefufuka alikuja na nguvu zaidi. Watu wengine wanasahau. Kuna kwa shida ambazo zinatokea ndani ya familia zetu ama ndani ya nyumba zetu, tunasahau zile shida tunapokuwa na raha. Lakini unapokumbuka ni lazima kuwa unakumbusha mtu mwingine. Ewa, nilikuwa na shida fulani, Mungu amenisaidia. Kuna baadhi ya watu wengine walisahau. Nyoa kuangalia kitabu cha Luka 24:6-7 inatuambia kwamba eti amkumbuka jinsi gani Yesu aliwaambia kwamba atakufa na atafufuka. Mnasoma pale mwenyewe mtapata hiyo majibu. Kwa kupenda niwapatie nguvu, niwaambie kwamba soma Luka 24 Nzuri ambayo iko ya leo, kwa sababu leo ni siku yetu nzuri ya kumshangilia Bwana ambaye amefufuka. Tunasoma Luka 24:6 inasema hivi. Nasoma kwa jina la Yesu. Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akingaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Amen.
Amen.
Haleluya. Eti siku ya ngapi?
Amen.
Siku ya tatu.
Ya tatu.
Alikufa na akafufuka siku ya tatu. Ndio. Na kwa kumalizia, napenda niwaambie kitabu cha Warumi 6:9 itawapatia conclusion ya siku ya leo, kwa sababu maneno yetu ni maneno mazuri. Warumi 6:9 nitasoma kwa jina la Yesu. Inasema hivi, eti tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti amtawali tena. Amen.
Amen.
Yesu alishafufuka, hatafufuka tena na hata kufufuka tena, hata pata shida yoyote hapa chini ya jua. Leo mpendo wa Mungu, napenda nikutie nguvu nikwambia kwamba Yesu ndio kimbilio letu na Yesu ndio ndio nguvu yetu. Ametulipia dhambi zetu, ametulipia shida zetu zote, ametuokoa, ametulipia kila kitu ambacho tulikuwa nayo, madeni yote tulikuwa nayo. Hivi niko free, natembea niko free. Wewe kama uko na deni yako pale, lakini niko free, niko zero debt, niko free kabisa. Na ndio maana napenda kuambia msalaba wa Yesu, msalaba wa Bwana ndio msalaba mzuri. Haleluya. Tasimama wapendwa wa Mungu. Oh, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu karifa, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba. Msalaba wa Yesu karifa, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba.
Hallelujah.
Msalaba wa Yesu karifa, msalaba umeniokoa dhambi.
Amen.
Haleluya. Msalaba.
Hallelujah.
Msalaba wa Yesu, msalaba umetuokoa dhambi.
Amen. Hallelujah.
Haleluya. Msalaba.
Umeniokoa.
Dhambi.
Hallelujah. Amen.
Kama nakuambia shangwe tena Kristo. Napenda niwakumbushe watumishi wa Mungu. Kuanzia leo useme siku 50 ili tukule tena Pasaka. Haleluya.
Amen.
Pasaka ili tukule nini?
Pentecost.
Pentekoste. Pentekoste maana yake nini? Pentekoste ni kuwa na nguvu ambayo Yesu alituachia sasa. Piga makofi ya shangwe tena mpendo wa Mungu.
Amen.
Yesu ameshatulipia damu, ameshatulipia dhambi, ameshatulipia dhambi zetu zote, ameshatulipia madeni yetu yote. Sasa anapenda tupatie yule mtu ambaye tusaidia, kwa sababu unapolipa deni yoyote ni lazima shida isitokee ndani. Ndio maana Yesu asema kwamba msubirie siku 50 mwende Yerusalemu, nitawatumia nani msaidizi mzuri ambaye ni Yesu Kristo.
Msaidie.
Na Pasaka na Pentekoste yetu tunaposabia kuanzia leo mpaka siku 50 itakuwa ni siku ya Juni mwezi wa 6 tarehe 5 ambayo tutakuwa na Pentekoste. Napenda niwaambie watumishi wa Mungu, hiyo siku itakuwa ni siku ya furaha, kwa sababu ni siku kabisa ya kufanya kushangilia Bwana, kumchezea Bwana.
Amen.
Utoke kwenye kalendria yako jua kwamba Pentekoste inakuja, ni Pentekoste ambayo ni siku 50 ambayo tunasubiria ile nguvu ya Bwana ifanye ni ishuke tusaidie. Na leo sina mengi ya kusema, napenda kusema kwamba kama una shida mbalimbali na magonjwa, tafadhali pita kwa mbele watumishi wangu wakuombee, na leo itakupatia nguvu kabisa. Ujue kwamba hakuna profesia ambayo inasemeka ndani ya dunia Ili wafanye wakwambia kwamba kesho utakufa. Mtu mwingine kesho niambia sisi kesho utakufa na gari. Mimi nitamuona yule bwana, nitamkamata yule bwana kushingo, sitamwachilia kabisa. Nitambana kabisa, nitamwambia wewe unataka kuniua. Lakini na watu wananiambia sisi Trezo, kesho nakufanyia na utapata gari au utapata nyumba nzuri.
Utapata gari
Nitamwona yule bwana kasa ni wa hatari kabisa.
ni mzuri.
Leo napenda nikwambie mtumishi wa Mungu, kama kuna magonjwa tofauti ama una shida mbalimbali, pita hapa mbele mtumishi wa Mungu akuombee siku ya leo. Na kama hakuna, tutamkesha mtumishi wa Mungu imani apita kupatia matangazo. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu. Asante sana.
Barikiwe, barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furaha ipo. Furaha ipo. Furaha ipo. Haleluya, haleluya. Mungu ni mwema kabisa kwa kutuwezesha tu hapa siku ya leo asubuhi, sio kwa sababu ya mapenzi yetu, bali mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ndiyo. Tunashukuru kwa kupata nafasi hii na Mungu awabariki kwa kujiwezesha kufika mahali hapa. Mmeacha shughuli zenu, mmeacha usingizi, lakini mkaamua mkuye mfanye kazi yake. Sema amena.
Amen.
So nina furaha sana kuwaona siku ya leo.
Ndio.
Sasa tukumbushane tu kusema kwamba tunakuwa na ibada wiki ijayo, tutarudia kanisa, hatutashiriki hapa, tutarudia kanisa, tutaingia zile zile masaa zetu saa 7 ya mchana na tunamaliza saa 9 Mungu akituwezesha. Amena.
Amen.
Tukumbuke katikati ya wiki tunakuwa na maombi siku ya tano kupitia njia ya simu, na kama hujakuwa na namba mpaka leo, mzee Teresa anakuwa jitahidi kila siku anatumana message ya kukumbusha mgrupu ya kanisa. Sema amena.
Amen.
Ya, hata kama una grupu ya kanisa, jaribu kuomba